Ushindi mzuri na bondia Martin Shekivuli sio bondia kumbeza, ni bondia mkongwe. Kanzidi kanipita hata kimechi, ila Martin Shekivuli kocha wangu jinsi alivyonitrain, Martin Shekivuli ni mtu wa kupigana, anapenda kupigana ila tu kakosa uharaka. Kakosa kwa mimi kocha wangu mimi kaniteni Martin Shekivuli nicheze nisipigane. Yaani mimi nimetrainiwa kucheza, sijatrainiwa kupigana. Baada ya kugundua kama Martin Shekivuli ni bondia ambaye anapenda kupigana. Changamoto kwamba siri ya mchezo, siri ya mtungi haijua ikata. Wewe labda kuna mitego mimi nilikuwa nahisi kama nanitega. Kwa hiyo ndio mimi nikaogopa kufanya maamuzi. Muda mwingine naona kama ndani niingie kwa ajili ya mchezo wangu mimi ninapocheza naona kama nataka kuingia kinu kama kuna mitego kanitega. Kwa hiyo kupitia mwenyewe ndani ninavyoona ule mchezo, kwa nashindwa kufanya maamuzi kutokana na siri ya mtungi haijua ikata. Vizuri, najisikia vizuri kwa kweli. Namshukuru sana kocha wangu na ndugu zangu wote wanaonipa support, Wagaegae, wa Ukweli Pesa, Mti Pesa, Spider, Mabibo, wote napenda kuwashukuru sana. Na hii kwa ajili ya hii hapa na kwa ajili ya ushindi kila siku nazidi kupata moyo na naamini dua zao ndugu zangu nitafika mbali. Usiku wa mabingwa. Usiku wa mabingwa wapate kuona, watakuja kuona ladha nzuri sana. Watakuja kuona ladha nzuri sana. Watakuja kucheza mchezo mzuri zaidi ya hapo nilipocheza, sababu kila siku Mungu ananisaidia, kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kubadilika kwa sababu anapoa kampani na ndugu zangu, kwa hiyo nazidi kubadilika, nafanya mazoezi kama mjomba wangu Star White hapa ananipa sana support. Kwa hiyo lazima nifanye mazoezi na naamini nitabadilika zaidi kupitia mchezo huu, na kila siku mimi naamini kila mechi nazidi kubadilika kwa sababu kila siku nakutana na mabondia, napoa kila siku napoa na mabondia tofauti.
Mimi nimependa kwamba Boni Sela ni bondia na anapiga na mabondia wa uzito wake wengi wanamkimbia, ila huyu leo alioingia Shekivuli kwamba tulikuwa tunataka tumpige KO. Bahati nzuri kafundishwa kukimbia, hajafundishwa kupigana. Ila naamini kwamba leo angeingia kwa Boni Sela, uwezo ambao tumemtrain Boni Sela, tulipanga tumpige KO. Naamini tunahitaji mabondia wengi waje wamtest Boni Sela, tuwaonyeshe uwezo. Tuko vizuri, tumejipanga. Hapana, Morogoro tuenda kwa matembezi. Na Morogoro kwamba hatukwenda kwa ajili ya kutrendi. Trend ilikuwa hapa Dar es Salaam, lakini kwamba Shekivuli na bondia yoyote ambaye anajiamini kwamba ana uwezo wa kupigana na Boni Sela, kwamba hatutrendi mbali, tunatrendi hapa sasa bondia kutoka nje. Hapa Bongo kwetu sisi sparring, ila hapa tunataka sisi bondia kutoka nje. Bongo kwetu ni sparring, ila kwamba tunataka bondia kutoka nje. Kwa hapa Bongo uzito wa Boni Sela hawatuwezi. Tunawapiga vizuri.
Asante kwanza, nashukuru Mungu.
Matokeo ambayo
Matokeo umecheza vizuri. Kwanza hii mechi mimi nimestukizwa, mechi ilikuwa sio yangu, mechi ya Sadiki Mumba. Kwa vile mimi kwa mazoezi, wenzangu wamesaini mechi kitambo, umefanya mazoezi, umejiandaa. Kwa hiyo mimi nimestukizwa na mimi mwenyewe kwa vile sijacheza muda mrefu, kwa maelezo yangu kwa nimekaa nikaona ngoja nikajibusi, maana hata kwenye rekodi yangu ilikuwa sijacheza muda mrefu. Kwa hiyo nikaona ngoja nikacheze na mimi nijulikane. Kwa hiyo sasa hivi nitajifanya mazoezi, nitajiandaa na Mumba pamoja Semunyu, kama inawezekana tusainishe turudiane tena. Matokeo sijawezekana, lakini huu mchezo so majaji ndo ashatoa, tutafanyaje kaka? Sijabadilishwa mpinzani. Yaani ile game angebidi acheze Sadiki Momba. Yaani wenzangu walisaini muda. Kwa mimi katikati ndo nimekuja, kwa mtu kajiandaa, alikuwa anasaini na Sadiki Momba. Kwa Sadiki Momba alipotoka, Bigi akaulizwa na mchezaji huko kilo 58. Bigi akasema yupo, tukaongea, nikamwambia sawa kocha, kwa vile mimi sijacheza kitambo, ngoja nikabuse kodi yangu, lakini nimejiandaa kwa mchezo, sema ndo matokeo yametokea, ni mchezo. Nitajiandaa, nitafanya mazoezi. Sema kama anatokea promoter muda wote saa wote, nataka nirudie naye tena ni revenge. Boni Sela, mimi na michezo mingi kweli. Boni Sela ndio naye anakuja vizuri, hajawahi kupoteza mechi yake, si unajua. Kanizidi nguvu hata kwenye kupima, mimi toa 59, yeye akatoa kilo 61. Kwa vile mimi bondia, kwa vile kanichache za kitambo, mwenyewe nimecheza kiukongo. Mimi nishajifunza, mpinzani wangu alikuwa ananikimbia, anaogopa. Kajua huyu mchezaji nikikaa naye nitaka kubishana naye, inaweza likatokea lolote. Kwa hiyo naye mwenyewe akawa anakimbia, anapiga, anaondoka. Sema nitajiandaa tena, nitamuomba tena.